Sehemu iliyopita tulishia hapa. Adele alimuingiza pasta kwenye mitego ili tu amletee ajenda zake zile. Pasta alikasirika sana kwa kitendo alichofanyiwa na bibi Adele huyu. Hakutarajia kama yale yanaweza katokea bana. Njoo WhatsApp sasa kwa movie kali zaidi 0789 102 915. Save namba hiyo kisha unicheki huko, nami nitakuunga kwenye group letu bure kabisa. Baada ya pale sasa, pasta ndio huyu na gari yake sasa na sepa zake. Njia nzima anawaza tu, nini kimetokea yani? Kwa nini Adele anamfanyia haya mtumishi? Anakumbuka jinsi aliviziwa akapigwa busu lile, yale mambo hakutarajia kama ataweza kuyafanya, kwani amekuwa mwaminifu sana kwa Mungu wake na amejizuia na majaribu mengi sana mpaka alipofika. Adele sasa yeye hana habari huko, ndio kwanza anaandaa tu mashambulizi zaidi. Hapa anajipiga picha tena za nusu utupu ili tu amtumie mwamba huyu anaitwa Pastor Donald. Huyu hapa anashangaa kuna ujumbe umeingia hapa. Anatoa simu mfukoni, anakutana na nguo ya ndani hii. Du, anajiuliza nini hii tena? Kumbe bana, ule muda anapiga magoti alimwekea hii nguo ya ndani mfukoni. Aisee, pasta alivurugwa sana, anakemea tu pale, Mungu wangu nini hiki? Picha za Adele zipo kwa pasta tu, tayari mambo ni kwa ushahidi hapa. Safari ya maombi ilianza tena. Pasta ilibidi atubu kwanza kwa mengi ambayo yameshatokea. Wakati anaendelea kufanya maombi ofisini kwake, anashangaa Adele anaingia pale. Adele, umefuata nini hapa? Mimi nina miadi na watu. Oh, hata mimi naweza kuwa sehemu ya appointment kwako. Kwa nini napiga simu zangu upokei na message unijibu? Mimi ndo Pastor Donald na nina mambo mengi sana ya maana na ya kiutumishi, sio mambo ya kishetani kama unayoyaleta. Du, Adele pale anasema basi mimi nitakuweka bize, hutaamini. Yaani utake usitake. Pastor anasema nakemea nguvu zote za shetani, nakemea nia ovu juu yako, huwezi kumshinda mwana wa Mungu wewe. Basi Adele anajifanya kama ana mapepo pale anamshika. He, ni vituko tu pale kwa bibie huyu. Adele anamchokoza sana hapa pasta. Nipe basi hata kiss tu. Aisee, pasta anasema nachukua simu hapa na kurekodi niwaonyeshe watu umekuja kufanya fujo ofisini kwangu. Adele anasema unajifanya unanikataa eh? Hakuna mtu ambaye amewahi kunikataa. Adele akapiga ukunga pale, pasta anashangaa, huyu mtoto kichaa kweli huyu. Ameanza kumrekodi, anasema unataka kunichafua, sasa mimi nakuwahi. Haya, fanya sasa unachotaka kufanya na kurekodi hapa na nakuposti mtandaoni. Aisee, Adele akaona ishakuwa noma hapa, akaona bora asepe zake tu. Amefika nyumbani hapa, hasira zimemjaa kweli, anakunywa pombe kwa hasira. Yaani nimekataliwa mimi kweli, mwanaume ananikataa? Nina kasoro gani mimi? Sijawahi kukataliwa na mwanaume mimi. Du, Adele huyu ana msongo wa mawazo sasa, anahitaji msaada tu hapa. Alice shoga yake ndio huyo kafika, anashangaa anakutana na huyu Adele analia. Adele ambaye alikuwa kiboko ya wanaume, leo eti wamemweza. Aisee, kweli hii ni noma. Alice anasema we ni mzuri, kwa nini sasa unafikia huko? Kwa nini unaanza kulia? Kwa nini unalilia mapenzi? Achana na hayo basi. Alice hajajua kuwa Adele analia kwa sababu ya Pastor Donald huyu. Angejua aisee, angemwacha kwa sababu yeye ndo alimkutanisha na Pastor Donald. Pastor huku naye ni kilio tu, anajuta kwa nini nimeingia kwenye anguko la dhambi sasa. Anaomba msamaha kwa Mungu kwa hili. Hakutarajia kama anaweza kuanguka kiasi hiki kwa mwanamke ambaye ana mambo ya kidunia, mwanamke ambaye anajifanya yupo kwenye mitandao kila muda. Basi wakati anaendelea na kilio na maombi ya toba, anamwomba Mungu amuonyeshe maono, nini ambacho anamtuma Adele kwenye maisha yake. E bana, maono yanamjia kwamba atamuoa bibi Adele na ndio hao wanaonekana watafunga ndoa. Aisee, kweli huu mtihani umekuwa mgumu kwa mtumishi wa Mungu hapa. Pasta baada ya maono yale, asubuhi akaenda moja kwa moja kwa huyu bibi Adele, na hapa anamwambia kwamba nimejaribu kukwepa lakini nimeshindwa. Wakati ninasali jana, Mungu amenipa maono kwamba wewe ni mke wangu mtarajiwa. Hey, Adele sasa ilibidi acheke kwanza. Yaani mtu aliyekuwa akipambana kumtaka eti leo anakuja kusema mambo ya ndoa, kweli hiyo ndo mtoto kautaka sasa ile. Adele akamwambia, hebu kuwa mwanaume basi, tumia viungo Mungu alivyokupa kunifurahisha kwanza, hebu nifanyie hiyo surprise ambayo unasema nitakuja kuwa mke wako. Pastor anasema tulia sasa, masuala ya kufanya mapenzi hapana kwa sasa, mimi ni hekalu la Mungu. Adele anasema kama Mungu amekuonyesha mimi ni mke wako, kwa nini bado unaogopa tena? Acha zako bana pasta. Pasta anasema hapana, siwezi kuvunja ahadi yangu kwa Mungu, siwezi kulala na wewe kwa sasa. Adele anasema umefuata nini sasa hapa? Mlango huu hapa, fuata mambo yako. Huku sasa kwa pasta, ex wa Adele huyu Mr. Eric amekuja kulia tena. Anasema mchungaji, naomba sana msaada wako, natamani kurudiana na mpenzi wangu anaitwa Adele. Huyu ni mwanamke ninayempenda, japo nimeoa lakini sina hisia na mke wangu kabisa. He, anazungumzia mambo ya busu tena. Pasta anakumbuka Adele alivyomchapa zile busu na picha za nusu utupu hapa.
Aisee, noma kweli. Basi anasema tusali Mr. Eric, naona shetani ananivuruga tena hapa. Basi maombi yakaanza pale. Pasta anapiga dua kwa mwamba huyu Mr. Eric. Kama kawaida, usiku ukifika, pasta huingia kwenye maombi, na tangu afahamiane na huyu Adele, sasa anaomba sana mwongozo mwema kutoka kwa Mungu, maana haelewi ni nguvu za shetani au za Mungu. Mr. Eric yupo kwenye gari, anapokea simu ya Adele. Eric anasema, ulisema hutanipigia, unanitafuta nini tena kwangu? Anasema, nimekumiss, tafadhali Mr. Eric, naomba njoo basi kwangu hapa. Mr. Eric akaona apige simu kwa mkewe ambaye alikuwa amepanga kutoka naye pamoja na binti yake, akasema nimepata dharura, tupange muda mwingine ambao nitawatoa tena. Aisee, kweli hii noma. Ndio huyo hapa sasa. Kumbe Mr. Eric bana alikataa kutoka na mkewe na binti yake ili kuitikia wito wa huyo Adele. Anaacha kutoka kweli na familia kwa sababu ya bibie. Wapo sebleni hapa, hawajakaa sana, mlango unagongwa. Eric anaenda kufungua, anakutana na mkewe. Aisee, hii inakuwa noma tena hapa. Mke wa huyu Eric amesema, kwa hiyo unasema dharura ndiyo hii kweli? Unaniacha na binti yako kule, unasema dharura. Kwa nini Eric jamani? Kwa nini unatufanyia hivi? Unafanya kwa mwanamke ambaye hajielewi, mwanamke mwenyewe ndiyo huyo, hana mbele wala nyuma. Adele anasema, huyo hapo kama unamchukua hebu ondoka naye tuone. Huyo mwanaume wako hajiwezi kwangu, na yeye ndo kanifata, na ujue kama hapo upo kwangu, basi tokeni wote hapa, siwataki. Eric bana sasa alikuwa hajiwezi tena kwa bibi Adele. Basi Eric akachagua kubaki na Adele na sio kwenda na mkewe. Du, kweli nguvu ya mapenzi hii. Mke wake ndio huyo akasepa zake. Anasema usirudi tena kwangu, naomba usinitafute tena. Adele kaachiwa jimbo tu, ndo mambo yake sasa hapo, anatawala atakavyo. Tukutane sasa sehemu inayofuata. Nini kitaendelea? Adele na Mr. Eric hapa, mambo yapo moto kweli. Endelea kucheki nami WhatsApp kwa namba hiyo hapo 0789 102 915. Sauti ya Meki Mchane, na hii ni Make TV. Subscribe sasa kwa movie kali zaidi.